Mtanzania, karibu tena katika mfululizo wa vipindi maalum vya maadhimisho ya Wiki ya Sheria nchini yanayotarajiwa kufikia kilele chake Februari mosi mwaka huu, ambako ndio itakuwa kilele cha siku ya sheria hapa nchini. Kwa leo kama unavyotazama, mgeni rasmi katika siku hii ya tano ni Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis Juma. Atakuwa hapa tena kwa shughuli muhimu tu ya kuweza kukagua baadhi au kutembelea mabanda mbalimbali ya wadau wa masuala ya sheria hapa nchini ambao wamejitokeza katika maonesho haya katika viwanja hivi vya Nyerere Square hapa jijini Dodoma.
Karibu Mheshimiwa Jaji Mkuu kwenye eneo la maonesho yanayofanyika ya 46 ya wadau wa mahakama ya wadau wengine ambao wako rasmi.
Mimi ni Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia. Yapo mengi tutayafahamu katika matembezi haya au ukaguzi wa baadhi ya mabanda ya wadau mbalimbali waliojitokeza katika maonesho ya mwaka huu.
Katika mabanda hayo 46 kuna mabanda 19 wadau wetu mabanda.
Karibu, usiondoke.
Tungependa kukutembeza kwenye baadhi ya mabanda ambayo tunaona ni vyema ukayatembelea. Tutaanza na banda la TAKUKURU alafu tutafuata na mabanda mengine. Karibu Mheshimiwa Jaji Mkuu.
Taasisi yetu ina majukumu makubwa matatu katika ile TAKUKURU: zuia na pambana na rushwa. Kwa hiyo tuna kazi mojawapo ni kuzuia rushwa, ambapo tunafanya tafiti mbalimbali, tunafanya ufuatiliaji wa fedha za umma zinazopelekwa katika miradi ya maendeleo, na tukisha baini mianya ya rushwa tunaishauri serikali au mamlaka husika hatua za kuchukua kuziba hiyo mianya. Katika kuelimisha, tunatoa elimu ya rushwa kwa wananchi kupitia njia mbalimbali. Tuna vipindi vya redio na TV, tunashiriki katika maonesho kama hapa tumesogeza huduma karibu kwa mwananchi, lakini pia tuna machapisho mbalimbali, tuna klabu za wapinga rushwa kuanzia shule za msingi mpaka sekondari, lakini pia tunashirikisha hata wale vijana walio nje ya mfumo wa elimu. Na katika kupambana ndio pale tunapochunguza taarifa za rushwa na tukithibitisha, basi tunazileta katika muhimili mwingine wa mahakama ili haki iweze kutendeka. Lakini pia TAKUKURU tumeamua kwenda kidijitali zaidi katika kusogeza huduma kwa wananchi. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, lakini pia tuko YouTube. Ukipata muda unaweza ukasubscribe katika chaneli yetu ukaendelea kujifunza mambo mbalimbali kuhusu rushwa, na kuna vipindi tumerusha vya wiki ya sheria. Lakini pia tuna TAKUKURU app inayopatikana katika simu za mkononi, unaweza ukadownload na ukapata taarifa kuhusu rushwa au ukatoa taarifa za rushwa. Na pia tuna namba yetu ya bure 113. TAKUKURU tumeshiriki katika wiki ya sheria kwa sababu na sisi ni wadau katika mnyororo wa haki jinai. Karibu sana mheshimiwa, tuna zawadi ndogo kwa ajili yako. Tuna filamu yetu hii ya bahasha inayoelezea chanzo cha rushwa na athari zake kuanzia ngazi ya chini ya familia. Ukipata muda utaiangalia, na pia hiyo bana ya kwenye gari itasaidia unapoiweka kwenye gari kuelimisha pia mwananchi ambaye anakuwa nyuma yako anapata taarifa jinsi ya kuifikia TAKUKURU. Karibu sana mheshimiwa.
Tumefaidika sana na huduma zenu hasa za kuiangalia taasisi yetu, muhimili wetu na kuangalia maeneo ambayo yana viashiria au mianya ambayo mmekuwa mkitusaidia tumeweza kuyaziba. Tunashukuru sana, kazi njema.
Asante sana mheshimiwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu banda la Wizara ya Sheria. Wizara ya Sheria ina taasisi 10 chini yake, lakini kama wizara ina idara. Lakini pamoja na mambo mbalimbali tunayofanya, tumesonga mbele kuhusu kutumia mifumo ya kielektroniki. Mfumo wa kwanza ambao tunao ni mfumo wa usajili wa watoa huduma ya msaada wa kisheria, kwa Kiingereza Legal Aid Database System. Mfumo wa pili tunao mfumo wa kupokea malalamiko, Complaints Handling System, na mfumo wa tatu ni mfumo wa kusajili wanasheria wa serikali, Government Lawyers Database. Mfumo mwingine ni mfumo wa usajili wa watoa huduma za masuala ya upatanishi, mashauriano, maridhiano na usuluhishi. Pamoja na hayo, tuna mfumo wa maombi ya kuongezewa muda kwa kufungua mashauri mahakamani, Extension Handling System. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa, kuna huduma pia nyingine inayotolewa, huduma sheria kwa wananchi ambao hawana uwezo wa kujihudumia. Mheshimiwa, nisikuchoshe, kwa kifupi, wizara imesonga mbele sana katika mambo ya electronic.
Shukuru sana, shukuru sana. Asanteni sana.
Ofisi yetu imeanzishwa mwaka 2018. Lengo kuu ni kwa ajili ya kuendesha mashauri ya madai na usuluhishi. Kwa hiyo ni wadau wakubwa kwenu, lakini kuna maendeleo mengi makubwa ambayo kubwa la msingi ni tumeanzisha mfumo ambao unakusanya kesi zetu zote, na bahati nzuri sasa teknolojia imeongezeka, tunakuwa integrated na mfumo wa mahakama ambapo sasa kesi zitakaposajiliwa dhidi ya serikali tutakuwa alerted na tutaweza kujua. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa mambo makubwa tuliyofanya, lakini mbali na hivyo tumefungua sasa ofisi 17 katika mahakama zote kuu. Kwa hiyo tuna ofisi zote kwenye mahakama kuu. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi kwa sababu tumezingatia kwamba tunahitaji kuwa karibu na mahakama. Kwa hiyo hilo, lakini mbali na hilo tume centralize kesi zote, kwa maana kwamba taasisi zote za serikali zinazoshtakiwa basi zinakuwa chini ya ofisi ya wakili mkuu wa serikali na zinaendeshwa na mawakili wa serikali. Lakini mbali na hivyo tumeanzisha jarida la taarifa za kesi zetu na mambo yote tunayoyafanya kwenye ofisi zetu. Kwa hiyo miongoni mwa vitu tunavyoomba kukabidhi ni jarida na anwani za ofisi zetu za mikoa ambazo zipo kwenye mahakama kuu zote. Kwa hiyo tunakushukuru kwa kutupitia kwenye banda letu, lakini tunaahidi kuendelea kuwa na ushirikiano mzuri na nyie ili kuweza kufanikisha lengo kuu lenu nyie, kwa sababu ni kuendesha mashauri. Lakini kama hakutakuwa na ofisi ya wakili mkuu wa serikali, maana yake hayo mashauri hayataweza kuendeshwa. Nashukuru sana.
Katika maonesho haya.
Sisi ni ofisi ya ardhi mkoa wa Dodoma, ni ofisi iliyo chini ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kimsingi sisi ni wasimamizi wa utekelezaji wa sera na sheria za ardhi. Tuna halmashauri 8 katika mkoa wetu. Kazi yetu sisi ni kuzisimamia zifanye shughuli zote zilizo katika taasisi, kwa maana ya maendeleo ya makazi, upangaji, umilikishaji na usajili wa nyaraka. Katika matumizi ya TEHAMA, Mheshimiwa Jaji Mkuu, kwa sasa na sisi tumeendelea, tuna mifumo ambayo tumeiweka mahususi ili kurahisisha utoaji wa huduma. Kwa mfano, tuna mfumo sasa hivi wa utoaji wa hati za kielektroniki ambao unatusaidia sana kwa sasa, kwa sababu spidi yetu ya utoaji hati imeendelea tangu tumeanza kutumia. Pia tuna mfumo wa kuratibu huduma kwa wateja, kupokea maoni ambayo tunaitumia vizuri. Mheshimiwa Jaji Mkuu, karibu katika banda letu. Kwa sisi tumekuandalia vipeperushi tu kwa muda wako, kama utavipitia basi utapata elimu. Karibu sana.
Asante Mheshimiwa Jaji Mkuu.
Karibu, karibu.
Baada ya hapa tutakwenda kwenye banda la Tume ya Kurekebisha Sheria ambalo liko mbele hapa.
Karibu sana Mheshimiwa. Karibu sana katika banda la Tume ya Kurekebisha Sheria. Hii ni idara ya serikali inayojitegemea ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya kurekebisha sheria Tanzania sura 171.
Jukumu kubwa la Tume ya Kurekebisha Sheria ni kupitia sheria zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuziboresha ziendane na mahitaji ya jamii katika wakati husika, kwa kuwa tunaamini sheria inaishi. Hivi karibuni tumepewa jukumu kubwa jingine la kufanya tathmini ya utekelezaji wa sheria, kwa kuwa tunaamini sheria zinatekeleza matamanio ya serikali katika sera mbalimbali. Hivyo imeonekana ni vizuri tuzipitie, tuone utekelezaji unakidhi mahitaji au la. Kama kuna changamoto, tunatoa mapendekezo serikalini ili malengo yaweze kufikiwa. Vile vile tume ina jukumu la kutoa elimu ya sheria kwa umma. Kama hapa utaona tuna vipeperushi mbalimbali na hizi ni baadhi ya ripoti ambazo tumeshafanya kwa mpaka sasa. Karibu sana.
Asante Mheshimiwa Jaji Mkuu. Sasa nikuombe utembelee banda mirathi miongoni mwa mabanda ya mahakama waliofika katika maonesho haya.
Karibu Mheshimiwa Jaji Mkuu. Hili ni banda la mirathi. Banda hili linashughulika na utoaji elimu pia na upokeaji maoni ya wananchi juu ya mirathi. Banda hili limekuwa likitoa elimu juu ya namna ya wananchi kujua namna msimamizi wa mirathi anavyopatikana, majukumu ya msimamizi anapothibitishwa na mahakama na pale anapomaliza majukumu yake ya mirathi kurudi tena kwa ajili ya kufunga ambayo ilimthibitisha kuwa msimamizi. Lakini banda hili pia limekuwa likitoa elimu juu ya umuhimu wa wosia. Tumekuwa tukiwaelimisha juu ya kujua kwamba kuna wosia wa kuandika, kuna wosia wa mdomo. Nao unatakiwa uzingatie sheria ambazo tunawaelewesha ambazo zipo kwenye miongozo ambayo Mahakama ya Tanzania tayari imeiandaa. Pia tumekuwa tukiona kwamba ni muhimu watoa wosia wa maandishi wahakikishe wanaandika nani atasimamia ule mgao wao ambao wameshaonyesha, wameainisha pale mara baada ya wao kufariki. Na tumeona kwamba ni muhimu kutumia zaidi wosia ule wa maandishi kwa sababu ule ni wosia ambao ni wosia ambao unadumu tofauti na ule wa mdomo. Tunashukuru kwa namna ambavyo na wananchi wanatakiwa washukuru Mahakama ya Tanzania kwamba sasa tumeupa kipaumbele eneo hili la mirathi, na ndio maana sasa Mahakama ya Dar es Salaam ya Temeke katika mahakama iliyoanzishwa vituo jumuishi sasa inakuwa ni mahakama maalumu ambayo inazungumzia masuala ya mirathi na masuala ya ndoa ambayo pia yanahusiana na mchakato mzima wa namna ya baadaye baada ya mtu mmoja kufariki inakuwaje. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wafike katika viwanja vya Nyerere Square waweze kupata elimu, waweze kujua umuhimu wa swala zima la mirathi ili kuepusha migogoro ambayo inaweza ikatokea katika familia. Karibu sana Mheshimiwa Jaji Mkuu. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Jaji Mkuu, asante.
Mheshimiwa Jaji Mkuu, sisi mawakili binafsi tuna kazi muhimu sana. Kwanza kusimamia kesi mahakamani kwa watu ambao mbalimbali ambao wanahitaji kusimamia kesi wanapokuwa na mashauri yao mahakamani. Hiyo ni kazi muhimu sana. Na sasa hivi kwenye sheria ambayo Mheshimiwa Jaji Mkuu mmeitengeneza, tutakuwa tunaanzia mpaka mahakama ya mwanzo. Zamani tulikuwa turuhusiwi kwenda huko, tulikuwa tunaanzia mahakama ya wilaya mpaka mahakama ya rufani.
Karibu niwasahau na nyinyi ndio kauli mbiu.
Karibu sana Mheshimiwa Jaji Mkuu kwenye banda letu la TEHAMA pamoja na kurugenzi ya uendeshaji na usimamizi wa mashauri. Mheshimiwa Jaji Mkuu, tumeendelea kufanya maboresho kwenye mifumo yetu na sasa tungependa kupitisha tu kwa uchache kwenye mfumo wa usimamizi wa mawakili na mfumo wa e-wakili ambao umezinduliwa na ulizindua mwenyewe Mheshimiwa Jaji Mkuu. Mfumo huu ni mfumo ambao umeboreshwa sana kwa maana ya teknolojia, lakini pia kimuonekano na kiufanisi. Kwa hiyo unasaidia sasa hivi kufanya shughuli mbalimbali na mawakili kwa kweli wameufurahia sana. Mheshimiwa Jaji Mkuu, tuoneshe pia mfumo wetu wa JMAP nayo tumefanya maboresho makubwa kwa sasa hata kimuonekano, labda tu tutafute kwa mfano mkoa wa Mara. Mheshimiwa Jaji Mkuu, JMAP ni mfumo ambao unachukua mahakama zote nchini na kuziweka kwenye ramani ili mahakama iweze kuonekana na kujua kwamba ni wapi kuna mahakama kiasi gani au ngapi, ziko umbali gani kutoka kwenye mahakama kuu kufika kwenye mahakama za chini, lakini pia inatoa na taarifa zingine ambazo zinasaidia mwananchi kujua kwamba mahakama hii iko wapi, inafikaje kwenye mahakama. Kwa mfano, taarifa za mawasiliano mbali na picha ya mahakama kuu Musoma, utaona kuna taarifa pale, kuna barua pepe, sanduku la posta, lakini na mtaa kujua. Kati ya maboresho tuliyofanya ni kuongeza taarifa nafika kwa njia ya barabara na liko maeneo gani na mitandao gani ambayo ni imara, lakini pia kuna ramani ambayo inakuwa inaonyesha na kurahisisha ufikaji kwenye hilo eneo. Lakini pia inatoa fursa kwa ajili ya kuzoom na kuweza kupata kiuhalisia zaidi. Nataka kuangalia katika uoni tofauti, unaweza kuona kwa staili ya mtaa.
Na unaweza kupata leo ni live au Sasa
Hii ni live mheshimiwa. Ni live. Kwa hiyo ukizoom hapo unaona nini kinaendelea pale Musoma.
Asante Mheshimiwa Jaji Mkuu, nitakuomba tufike kwenye banda la msajili wa mabaraza ya ardhi na nyumba.
Mheshimiwa Jaji Mkuu, mabaraza haya yako chini ya Wizara ya Ardhi na yenyewe ni kitengo kimojawapo cha Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Majukumu yetu kiujumla wake kabisa, tuna majukumu makubwa matatu: kupokea migogoro ambayo inaletwa na wananchi pamoja na taasisi mbalimbali. Baada ya kuipokea, tunaisajili na kuisikiliza na kuitolea maamuzi. Baada ya hapo, mwananchi atakapopata haki yake ataendelea kwenye swala la utekelezaji na kukabidhiwa haki yake na madalali wa mabaraza.
Hawa ndio wenyeji wetu kwenye mkoa huu ambapo tunafanyia maonesho yetu ya kitaifa. Ikupendeze Mheshimiwa Jaji Mkuu uweze kupata taarifa au maelezo kutoka katika banda la mkuu wa mkoa Dodoma.
Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Jaji Mkuu, hii ni banda la ofisi ya mkuu wa mkoa. Katika banda hili, kama unajua, shughuli za mkoa ni kuzisimamia halmashauri kuweza kutekeleza majukumu yake. Lakini zaidi hayo tunatoa elimu. Kuna kamati za maadili za maafisa wa mahakama. Hii ni chombo ambacho kimeanzishwa sio siku za karibuni, lakini hakijapata mwelekeo mzuri. Na tunasema bila maadili hatuwezi kupata haki. Kwa hiyo tunakuja na kamati ya maadili ya mkoa na za wilaya ili kuhakikisha watu wapate uelewa ili waweze kuzitumia nafasi hii, ili waweze kama ni malalamiko wasianze kulalamika barabarani, oh, sio hakimu kafanya nini kafanya nini, wafike kwenye kamati waweze kustatuliwa. Na tunatoa elimu hiyo kwa nia njema kabisa kwamba watu wajue ili waweze kuzitumia. Vile vile tuna masuala ya ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii. Tunatoa elimu hiyo ili watu wapate nafasi ya kuweza kutumia huduma hizi kuliko kuhangaika barabarani wakati tayari serikali yao imeshawaandalia utaratibu mzima. Sambamba na hilo, kuna na sisi katika mambo ya kidijitali hatuko nyuma. Kama mkoa, watu wanaochukuliwa kama ndio sehemu ya kupeleka malalamiko yao, tumeanzisha mfumo wa kielektroniki hii mtandao ambayo ukibonyeza nyota 152 nyota 00 leli itakuletea option 9, utachagua. Kwa hiyo unaroji malalamiko ambayo kama isingekuwa nafasi hiyo inawezekana mahakama zingekuwa zimerundikiwa na kesi nyingi, lakini kwa kufanya hivyo makesi mengine au malalamiko mengine tunayatatua. Kwa hiyo najikuta kwamba tunaipunguzia mzigo mahakama, na kwa kiasi hicho tunaweza kuokoa muda wa mahakama kuweza kufanya shughuli nyingine. Karibu Mheshimiwa Jaji Mkuu.
Baada ya banda hilo sasa nitakuomba upite kwenye banda la Chama cha Majaji na Mahakimu Wanawake Tanzania TAWJA.
Kwa heshima tunakukaribisha katika banda la Chama cha Majaji na Mahakimu Wanawake ambao kiujumla tuko zaidi ya 200 na tumetawanyika Katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani katika ngazi zote za mahakama kuanzia mahakama ya rufani mpaka mahakama ya mwanzo. Kazi kubwa ya TAWJA Mheshimiwa ni kuwajengea uwezo waheshimiwa majaji na mahakimu wote bila kujali jinsia, uwezo wa kitaaluma ili waweze kuwa na jicho la kijinsia katika maamuzi yao. Sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, TAWJA pia inatoa elimu kwa umma kwa kupitia wanachama wake nchi nzima na tuna vyombo vya habari, lakini na kwa kutoa machapisho mbalimbali kama unavyoyaona hapa. Lakini pia TAWJA tunafanya utafiti ili kuangalia kiwango cha unyanyasaji ama ukatili wa kijinsia katika jamii unavyoweza aidha kupungua ama kuongezeka. Kwa sasa Mheshimiwa, tunafanya utafiti kwenye mikoa ile ambayo ina matukio mengi ya ukatili, mfano Shinyanga, Kigoma na Singida. Lakini kwa mwaka huu wa 2022 pia tumejipanga kwenda Pemba na baadhi ya wilaya katika mkoa wa Unguja. Lakini katika mwaka jana, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulifanikiwa kutoa kitabu ambacho kina rejea mbalimbali za mashauri ya kijinsia ambacho hichi tumekigawa kwa mahakimu wote na majaji kama nyenzo yao kiutendaji ili wanapotoa ama wanapoandika hukumu zinazohusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia basi waweze kupata rejea rahisi. Na Mheshimiwa, tunaomba ikupendeze tukupatie zawadi ya kitabu hichi. Lakini sambamba na hiyo Mheshimiwa, tunafahamu wewe ni mdau mkubwa wa TAWJA, tunaomba tukupatie chapisho hilo la unyanyasaji wa kijinsia. Tunajua kwa vile wewe ni mdau na mlezi wetu, basi utatusaidia katika kueneza elimu hiyo. Hivi vyote ni vipeperushi vinavyotoa elimu ya unyanyasaji dhidi ya jinsia. Karibu sana Mheshimiwa.
Kimoja ambacho nimejifunza katika mabanda yote haya, taasisi zinazotoa haki au zilizo katika mnyororo wa sheria zinafanya kazi kubwa sana sana sana, na kuna nyaraka nyingi sana ambazo zinaonyesha kazi mbalimbali ambazo zinazofanywa. Sasa na mabanda mengi yamefunga vile vile, yanaonyesha kwamba wanatumia TEHAMA katika shughuli zao za kila siku za utoaji wa haki. Sasa changamoto ambayo nimeiona, ambayo ndio kazi ya safari ya kwenda zama za mapinduzi ya nne ya viwanda, hii mifumo haiongei. Kila mfumo umesimama peke yake. Unakuta mahakama wana mifumo mizuri sana ya TEHAMA, wanatoa huduma kwa kutumia TEHAMA. Ukienda Wizara ya Ardhi nao wana mifumo, kila mmoja ana mifumo, lakini hii mifumo haizungumzi kwa manufaa ya mwananchi. Kwa hiyo nadhani kwa miaka 4 ijayo, kabla hatujamaliza robo ya kwanza ya karne ya 21, ni wakati wa kufanya mifumo yetu izungumze. Kwa mfano, mfumo katika Wizara ya Ardhi, mfumo wa taarifa, unakuta unatumika zaidi kurahisisha kazi za wizara. Kwa mfano, mfumo wa Wizara ya Ardhi inatumika zaidi katika kuwasaidia kutoa huduma, lakini ukiangalia nchi nyingine ambazo zina mifumo ya ardhi, ile mifumo inatakiwa kuwasaidia wananchi. Kwa mfano, mwekezaji anataka kujua taarifa ya ardhi iliyoko Kigoma, yeye yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo mifumo ile inatakiwa impe taarifa zote bila kuwa na haja ya kuja kwenye ofisi. Kwa hiyo hilo jambo moja nadhani ndio uwe mtihani kwetu kwa huu miaka 5 ijayo, kwa sababu mnakumbuka hii karne ilivyoanza, rais wakati huo alikuwa Benjamin William Mkapa, na katika lile toleo la Dira ya Taifa Maendeleo alisema kwamba karne ya 21 ni karne ya ushindani, na atakayeshinda kwenye ushindani huo ni yule mwenye teknolojia ya kisasa. Sasa sisi tumebakiza miaka 4 tu, Kukamilisha hiyo robo ya kwanza, na nadhani Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan itakuwa ni jukumu lake sasa kutayarisha dira ijayo ya miaka 25 ijayo tunaisubiri. Lakini kabla hatujafikia hiyo dira ya pili, lazima tuwe tayari tumeingia katika mashindano ya teknolojia, na ndio maana katika mwaka huu tunasema safari yetu iwe tuwe na mahakama mtandao tutakapofika hiyo tarehe 31 Disemba 2025 tuwe ni nchi inayoshindana na nchi yoyote katika masuala ya teknolojia katika utoaji wa haki. Hayo ndio machache niliyaona kwa leo.
Kwa upande wake Katibu Mkuu Kiongozi, yeye kwa upande wake pia aliweza kupata fursa ya kuweza kutembelea baadhi ya mabanda katika maonesho haya ya Wiki ya Sheria hapa nchini yanayofanyika jijini Dodoma. Ameona nini? Huyu hapa.
Nimefurahi kutembea, nimeona maendeleo makubwa kwa miaka hii miwili hiyo. Mnaondoka miaka mingapi? Maendeleo makubwa naona, naangalia kwenye mifumo, naona maendeleo yalivyo kubwa zaidi, especially kwenye mifumo, tabia. Manake kitu cha kwanza naanza binadamu, alafu mambo yanafuata. Sasa nimesikitika leo wale watoto wa shule hawapo, hujamwezesha watoto njoo
Nadhani
Ndesamburo. Tulikuwa tunawaleta watoto wa shule kwa maana ya succession plan na kuja na kizazi kipya ndani ya mahakama ambacho kitakuwa ni bora zaidi kuliko tulivyo sisi. Kwa sasa tulikuwa tunazo shule 20 na ngapi? Tunazo shule 20 Tanzania nzima ambazo wale wanafunzi tulikuwa tunataka tuende nao mpaka tuwaajiri.
Wajenge ile judicial culture.
Yaani tuje tuwapate watu wenye passion ya sheria. Sio lazima waajiriwe na mahakama, kuna wadau, kuna DPP, kuna AG, kuna TAUJA, TAUA. That was our thinking. Naomba uiendeleze.
No, tutaongea naye hata kama haijachelewa,
Kwa sababu walikuwa wanakuja na wengine wanakuwa ni sehemu ya mpango wetu hapa, kwa sababu siku zote sisi wote after 10 15 years most of us tutakuwepo, lakini ukiwajenga wale watoto vizuri utakuwa ni sehemu ya maendeleo ya taasisi.
kuwaleta baadhi hata phase. Sawa, tutafanya hivyo.
Na nilikuwa nimefurahi, nimeziona sura za, nimemuona Mrisho kule,
Sawa, yupo.
namuona yule Manyambula, namuona Agnes, nawaona watu wengi nawafahamu.
Good.
Muendelee na kazi nzuri, naona majengo mazuri, lakini majengo yanahitaji brain sawasawa na attitude correct. Nakushukuru sana CEO.
Nashukuru sana. Mheshimiwa Katibu Kiongozi, nakushukuru sana na nikuahidi kwamba hili la wanafunzi tutaongea na dada yangu hapa, hatujachelewa, we can do it. Hata kama wakija kesho, unajua haturudii kila mwezi, ni once in a year. Kwa hiyo be rest assured kwamba we can still do it, na kilele ni tarehe 1. Kwa hiyo tukiwapata kesho wakakuwepo mpaka tarehe 1, we shall manage hiyo wala Mheshimiwa.
Na tulikuwa tunawalea from point ya high court zio na mahakama za wilaya zilizoko huko. Kwa hiyo it needs continuity and consistency.
Naam, habari. Basi huu ni mwendelezo tu wa maadhimisho ya Wiki ya Sheria nchini. Hivi sasa ndio tunavyokamilisha, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma akiondoka katika viunga hivi ama viwanja hivi vya Nyerere Square. Na kubwa ni kuelekea siku ya sheria nchini Februari mosi mwaka huu. Hivi sasa anaondoka kwa ajili ya shughuli nyingine, nasi tukibaki hapa tukijulisha matukio mbalimbali ambayo tutakuwa tukiendelea nayo katika vipindi vyetu vinavyoendelea. Ndalini Media, popote tunakufikia. Hadi wakati mwingine, mimi ni Godfrey Kusolwa.